Tofauti. Upige hesabu yako tofauti. Na ni hatari sana, sababu familia yako inakuhitaji, maisha yako yanakuhitaji. Najua watu wanatamani kufaulu, lakini watu hawajui kuna gharama katika kufaulu. Mimi sikuwahi jua mpaka ile wakati niligrow kiroho. Saa hii mimi siwezi ambiwa niombe. Maombi ni part of my life. Maombi ni part of my life. Siwezi ambiwa niombe. No, it's part of my life. Juu kama si maombi, sijui leo mimi ningekuwa wapi. Sijui nyumba yangu leo ingekuwa wapi. Familia yangu leo sijui ingekuwa wapi. Kama si maombi. Kama si maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kuchange maisha yako. Wewe badilisha maisha yako. Usiwe tu mwamini wa kawaida. Mwamini wa kawaida? No. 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 Lazima ufanye uamuzi kutoka leo. Lazima wewe mwenyewe usimame useme no. I have to reset my life. I have to reset my life. I have to reset my life. Ukijawa na ufunuo wa neno la Mungu, wacha nikwambie, kama kuna kitu ambayo iko deep haina mwisho, neno la Mungu, neno la Mungu. Mimi nashangaa mtu akisema amemaliza Biblia. Unamaliza Biblia? Nashangaa mtu akiniambia amesoma Biblia amemaliza. Mimi siwezi hata fungua mdomo niambie mtu nimemaliza Biblia. Siwezi. Sababu nakuta hii maandiko ambayo nimefundisha leo hii, ninaweza kuja tena kesho nifundishe na ufunuo tofauti. Hii maandiko naweza kuja tena kesho kutwa nifundishe na ufunuo tofauti. Huwezi weza kumaliza Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, hawezi weza kumaliza Mungu. Kila wakati Mungu anajidhihirisha na viwango tofauti, kwa njia tofauti tofauti. Kuna wakati mwingine anaitwa Jehova Jireh. Kuna wakati mwingine anaitwa Jehova Shama. Kuna wakati mwingine anaitwa Jehova Nisi. Kuna wakati mwingine anaitwa Adonai. Yeye ni Mungu anajidhihirisha kwa njia tofauti. Kwa hivyo lazima pia na wewe uelewe Mungu kwa njia tofauti. Piga Yesu makofi. Usipofanya hivyo mama, mzee, usipofanya hivyo kijana, utakuwa mtu wa kawaida, miaka nenda miaka rudi. Ufunuo neno la Mungu ndio inabadilisha viwango ya mtu ya maombi. Sikize. Huwezi omba maombi ya level moja kila wakati. Huwezi omba maombi ya viwango moja kila wakati. Huwezi omba zile prayer points ambao ulikuwa unaomba 5 years ago. No. Sema change. Sema badilisha. Badilisha. Lazima badilisha. Remember, ndio Mungu aweze kunipatia hii maombi huwa naomba hapa, hizi prayer point. Hii ambayo naomba mahali hapa hivi. Huwa sometime nakuja, kuna mahali nilipata neema ya Mungu na Mungu nibadilishe. Lakini hii maombi Mungu alinipatia, nilikuwa napitia vita fulani katika ulimwengu wa kiroho.
Mungu akanipatia hii pattern ya maombi. Akaniambia hii, omba hii maombi kila wakati, kutana na wanao muombe hii maombi. You will see. Utakuwa na breakthrough kwa ibada na mambo yatendeka. Hiyo pattern ilikuja baada ya mimi kukaa karibu na Mungu. Akaniambia fanya hii, fanya hii na hii. Na hii maombi ni maombi ambayo ninaomba, nimepatiwa tu ya ibada nikiwa na nyinyi hapa. But nikiwa mahali pangu pasiri ya maombi, maombi tofauti, sio mbili. Ukiwa mtu wa kubeba ufunuo wa neno la Mungu, utachanganya kuzimu. Kuzimu itakuelewa. Nimesema aje? Kuzimu itakuelewa. Nimesema aje? Watu hawatakuelewa, wanadamu hawatakuelewa. So, hii mambo sometimes unasikiza maombi ambayo watu wanaomba, unakuta kuna maombi watu wanaomba, we shangaa ni maombi gani watu wanaomba. Maana ukitaka kujua level ya mtu wa kiroho, angalia aina ya maombi ambayo anaomba. Usikubali kuwa kawaida, mzee wa kawaida, kijana wa kawaida. Kuwa na time na Mungu. Kuwa na time na Mungu. Watu wengi hawana time na Mungu. That's why inatakikana wewe ujifundishe wakati mwingine kujitenga, ukae mbali na watu, upatie Mungu nafasi ya kuongea na wewe. Maana kuna watu wengi wameokoka lakini bado hawajajua kujitenga. Bado ukiangalia ile group unatembea nayo, wow, na unasema umeokoka. Ukiangalia marafiki wako unaotembea na wao. Wokovu ni gharama. Ukitaka uone mabadiliko katika maisha yako ya wokovu, Na ukitaka ufike viwango vya juu ya kiroho, itakugharimu mama, itakugharimu mzee, itakugharimu dada, itakugharimu sana. Kuna viwango fulani ya maisha, kuna viwango ya kiroho. Huwezi enda na watu wengi. Huwezi enda na watu wengi. Kuna viwango vingine hata unaenda peke yako wewe. Unaenda peke yako. Na watu wengi hatujajua kutembea peke yetu. Ukitaka kwenda pale feri kununua samaki, lazima ubebe group. Uwe na wamama wanne wa plot wa kukusindikisha, wa kukutia moyo kwa barabara. Kwani wewe unakufa kufa moyo? Uliza jirani, kwani wewe unakufa kufa moyo ovyo ovyo? Ati unatembea na security wa kuangalia kwa barabara. Muulize jirani, kwani wewe lazima utembee na watu zaidi ya 5? Wewe hujui kutembea peke yako. Na hizo vitu ndio zimeharibu ndoa nyingi. Ndoa nyingi ziko at risk. Ndoa inafaa iangaliwe na watu wawili. Ndoa ni ya watu wawili. Mimi hata siadvise ndoa iingizwe wazazi. Maana hata wazazi wengine badala wajenge ndoa ya watoto yao wanaharibu. Na wewe mzazi ukiingilia ndoa ya watoto yako utakuwa na utaumwa na kichwa. Utajimaliza mapema. Maana leo wamepigana, kesho wamechukuana tena wamerudi nyumbani. Wanaitana. Unasikia wako pale kwa fence. Hata ukisikia pale kwa jirani watu wanapigana, wanandoa wanapigana. Hey. Kabla ufungue mlango yako uende uokoe huyo mtu, jipange, jipange. Utasikia umegeukiwa, wewe ndio unatandika, wewe ndio umeleta shida pale. Na ulikuwa umeenda kuokoa. Mambo ya watu wawili haifai ingiliwe na mtu wa tatu. Mtu wa tatu akiingilia ndoa ameharibu. Ameharibu. Mtu wa tatu.
Wengi mumeingiza mapasta pale kwa ndoa yako, mumeingiza sijui nani, uko na mababa wangapi wa kiroho? Karibu 6, wote ndio wanahudumia ndoa yako. Kesi ngapi nimeletewa hapa hivi inaharibiwa na wachungaji? Unaenda unaambiwa huyo mzee si wako, umekaa naye zile miaka 15 si wako. Sasa mfanye vipi? Mrudisha basi watoto kwa tumbo basi. Watoto wamekaa wamefika huko nao wana miaka 15. Unaambiwa na nabii ambaye ameinuka juzi ati Ayubu, ati ndoa si yako.